Ufanikiwe. Sema yes. Nakupa habari za Mungu mwenye uzima ndani. Nakupa habari za Mungu aliye halisi. Acha kuwa na mashaka. Nimekwambia Mungu anachokupendea wanadamu hawawezi kukielewa na hawawezi kukiona, ila Mungu amekiona anachokupendea wewe. Kuondoa mashaka, kwa sababu Mungu ana mpango wa kufanya kitu kwako, na lazima na wewe ubarikiwe katika baraka yako yote. Sema amen. Hata kama mtu amesema nyumba hii hawataolewa, sijawaoi, sijawazai, sijui nini, usiliangalie wanalosema. Angalia yale Mungu anayotaka kufanya kwako. Aya, kuna watu wananielewa hapo. Nataka uanze kuishi kwa furaha, usiishi kwa mashaka. Hata kama umekuwa maskini huna hata kiatu, kumbuka Bwana atakupa vitu mpaka utakuwa vingine hujui uweke wapi. Nataka nikwambie, ondoa wasiwasi. Maana kuna saa mtu anamcha Mungu ana mawazo mawazo. Unamchaje Mungu na mawazo mawazo? Je, unafikiri ahadi zake ni za uongo? Kwa nini uwe na mawazo mawazo? Kwa sababu hujui amekupendea nini, ndio maana una mawazo mawazo. Mwambie mtu hata ukiwa mzee hujafikiria kuiona furaha, utaipata furaha kabla hujafa. Na atakupa na nyongeza za kufurahia hayo mema. Usifanye kuwa mjinga, uwe na akili. Aliyekuokoa yeye ndio top. Hamna atakayekuwa juu yake. Yesu unakuja, oh sijui nini, oh Mungu wangu, acha kulialia. Furahia kwa sababu Mungu ana mpango mzuri juu yako. Hey. Usiseme oh, watu wanasema, watu wanasema. Unaanza kuogopa maneno ya watu baada ya kusikiza Mungu anasema nini.